Tumetembelea gym ya Mawenzi Taekwondo and Fitness iliyoko Soweto, Moshi mjini mkoani Kilimanjaro, na lengo ni kufahamu kuhusu maisha yao na jinsi wanavyofundisha wanachama wao kujiweka fiti kimwili kupitia mazoezi. Na hapa Mwalimu Allen Msafiri ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa gym hiyo anaeleza namna alivyopata wazo la kuanzisha gym hiyo na mafanikio kadhaa anayojivunia tangu alivyoianzisha.
Okay, kwa majina naitwa Master Allen Msafiri, ni mkufunzi wa Mawenzi Taekwondo hapa, lakini pia ni trainer na ni mwanzilishi wa hii gym. Na hii idea nilikuwa nayo muda mrefu kwa sababu maisha yangu yamekuwa ni kuhusiana na michezo na afya ya mazoezi kwa ujumla. Kwa hiyo tangu nikiwa sekondari nilikuwa mtu ambaye napenda michezo mbalimbali. Kwa hiyo nikawa natamani sana siku moja nikija kuwa mkubwa, nije kuwa na sehemu ambayo nitakuwa nasaidia watu waweze kuweka afya zao vizuri kupitia mazoezi na pia kufundisha watu michezo mbalimbali. So far mafanikio makubwa ambayo naweza nikasema kwa upande mmoja ni kuona kwamba watu ambao nimekuwa nikiwafikia hakika wanapata matokeo ambayo ni mazuri, ambacho nafikiri kwangu mimi ni mafanikio makubwa ambayo ni ya kwanza ukiachana na mafanikio ya kiuchumi.
Master Allen anapata wasaa wa kutueleza hasa wateja wake ni akina nani na yeye binafsi anadhani ni nini kinachowavutia wateja hao kufanya mazoezi kwenye gym yake.
Wateja wangu ni watu wa kila rika. Watu wa kila rika, lakini kwenye mazoezi ya aerobics sasa tumebezi na watu wazima, lakini vijana pia tunao.
Rak na Frenki ni miongoni mwa wanachama wa gym hiyo. Hapa wanaeleza namna walivyonufaika nayo na wito wao kwa watu wanaopuuzia mazoezi, hasa wakati huu ambapo mtindo wa maisha katika jamii unazalisha magonjwa mengi ambayo yanaweza kuepukika endapo mazoezi yatazingatiwa.
Kwa majina naitwa Rachel Mboya. Nimekuwa ni mwana Mawenzi Fitness Club kwa muda mrefu na klabu hii imenisaidia kwa kujiweka fit kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi yanatupa afya, yanatupa nguvu, unakuwa uko flexible katika kufanya shughuli zako. Na nawahimiza watu wengi kuja kufanya mazoezi katika gym hii kwa ajili ya kuimarisha afya za miili yao, hasa ukizingatia mfumo wa maisha sasa hivi kwa sisi ambao tunakaa maofisini kwa muda mrefu, tunahitaji kufanya mazoezi kwa ajili ya kujikinga na maradhi mbalimbali, kwa sababu kwa mfumo uliopo sasa hivi kumekuwa na mfumuko mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na njia pekee ya mtu kuweza kujikinga na magonjwa haya ni kufanya mazoezi na kuweka mwili wako ukiwa uko fit. Kwa hiyo nawahimiza watu wengi hata kina mama kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yako.
Kwa majina naitwa Frank Mtaresi. Mimi ni mmoja wapo wanufaika wa jumuiya ya Mawenzi Fitness and Taekwondo. Jumuiya kwa kweli imeninufaisha kwa sababu nilikuwa na uzito mkubwa, nilikuwa na kilo 93 wakati naanza, na sasa hivi naweza nikajivunia kwamba nina kilo 74. Kwa hiyo napenda niwaase wananchi kwa ujumla walau watenge mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kufanya mazoezi, na tukifanya hivyo kwa kweli tutaweza tukapunguza non-communicable disease au magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa ni mzigo kwa taifa. Karibie jumuiya ya Mawenzi Taekwondo and Fitness Center, iko Soweto Sabasaba. Ina mwalimu mzuri, mwalimu ambaye kwa kweli tunajivunia. Tumekuja wakubwa, sasa hivi tumekuwa vijana wadogo. Kabla ya hapo tulikuwa ni wazee, lakini sasa hivi tumekuwa vijana. Kwa karibuni sana Mawenzi. Kuna mwalimu Alan Master, ni mwalimu mzuri sana, anafanya mazoezi gym. Ukitaka mazoezi ya binafsi ya kufuata nyumbani anaweza kuja. Kwa hiyo visingizio hakuna.
Ipo imani miongoni mwa watu kuwa popote unaweza kufanya mazoezi ikiwemo nyumbani kwako na si lazima uende gym. Allen anaeleza maoni yake juu ya mtazamo huo.
Kwanza niseme pointi moja ambayo ni ya msingi sana. Mazoezi unaweza kufanyia sehemu yoyote na ukapata matokeo sahihi kabisa bila kujalisha kwamba unaenda gym au unafanyia nyumbani au wapi. Tofauti ni kwamba je, mtu ambaye anafanya mazoezi anafanya mazoezi sahihi? Lakini pia ni lazima apate mwongozo angalau wa mtu ambaye atakayemuongoza kufanya mazoezi na kwa kumshauri pia kwenye masuala ya ulaji wa chakula, kuzingatia lishe yake ili apate matokeo ya kutosha. Kwa hiyo inategemeana ni yani mtu ni nia yake, lakini pia ni lazima apate mwongozo ambao ni mahususi kutokana kwa wataalamu Ambao wanahusika na masuala ya mazoezi. Ndio.
Kuna watu wanaamini mazoezi yanayofanyika gym yana uhuni ndani yake na si rafiki kiafya. Yeye kama mwalimu mbobevu ana mtazamo gani juu ya hilo?
Kwanza nafikiri huo ni kauli mbiu ambayo labda imetokana na nadharia ya baadhi ya walimu ambao wametengeneza picha ambayo si nzuri kwa ufanyaji wa mazoezi, lakini kama mwalimu ambaye ni professional yako ni lazima ujiwekee misingi ambayo, yaani ni lazima uweke misingi ambayo itaweza kuleta kile ambacho kimekusudiwa kwenye mazoezi. Kwa mfano kama si gym yetu hapa ni gym ambayo yani hakuna mtu ambaye anatamani asijiunge na sisi kutokana na kwamba yani tuna ile misingi ambayo watu wanafanya mazoezi kwa nidhamu, lakini pia kuna heshima ya hali ya juu kwa kila mmoja ambaye anafika mahali hapa. Kwa hiyo hatujakutana na changamoto ambayo imeweza kutuletea picha mbaya kwa namna ya mazoezi yanapofanyika katika eneo hili la Mawenzi Taekwondo and Fitness Gym.
Si kazi rahisi kuwa na msukumo wa kufanya mazoezi tena bila shuruti. Si kazi rahisi kuzingatia muda wa mazoezi na kanuni zake. Kwake Mwalimu Allen anakutana na changamoto gani wakati wa kufundisha ama anaposimamia watu wake?
Changamoto kubwa kiukweli yani ni kwamba mtu anapokuwa anaanza mazoezi, hasa kwa watu ambao wanakuwa na uzito ambao umepitiliza, changamoto kubwa anakuja akiwa anahitaji kupungua au apate matokeo kwa muda mfupi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo. Kwanza umwandae kisaikolojia kwamba itahitaji muda wa kutosha wa yeye kujikana na kupenda mazoezi. Hiyo ni moja. Lakini pia juhudi yake binafsi. Mwalimu anakuwa ana kazi labda tuseme ni 75% ya kuchangia mtu kupungua au kupata matokeo yale ambayo anafanyeje anahitaji.
Mawenzi Taekwondo and Fitness Gym, tofauti na watu kufanya mazoezi, kuna namna Master Allen anaitumia jimu hiyo kufundisha michezo mingine. Je, afikirie kuwa na darasa la watoto ili kuwajengea hamasa ya kuamini katika kufanya mazoezi?
Kitu kingine ambacho nafikiri nimefocus zaidi ni kuhusu madarasa ya watoto kwenye upande wa mchezo wa taekwondo. Taekwondo ni mchezo ambao asili yake ni nchi ya Korea Kusini, na nimeweza kufundisha mchezo huo kwa muda wa takriban miaka 9. Kwa hiyo nimekuwa nimebobea zaidi kwenye watoto, vijana na hata watu wazima. Kwa hiyo ni katika gym yetu hapa tuna madarasa ya watoto kabisa ambao ni rasmi, lakini kwa wakati ambazo wako shule watoto wanakuwa na klasi moja tu kwa wiki ambayo ni Jumamosi, ambapo kunakuwa na madarasa mawili, la asubuhi na darasa la jioni. Kwa hiyo mzazi anaangalia ule wepesi wake kwa mtoto kwamba aje la asubuhi au darasa la jioni. Kwanza tunapenda kuwakaribisha watu wote, wadau wa mazoezi, wazazi ambao wanatamani watoto wao wajifunze taekwondo, vijana ambao wanataka kujifunza taekwondo, watu wazima wanakaribishwa sana. Tunapatikana maeneo ya Soweto Sabasaba, ni karibu na soko la Maimoria, na ukifika hapo tu unaulizia Mawenzi Taekwondo and Fitness Gym, watu watakuelekeza tu, ni rahisi kufika.
Bila shaka umefahamu juu ya Mawenzi Taekwondo and Fitness iliyoko Soweto Moshi mjini. Endelea kufuatilia ukurasa huu kwa habari mbalimbali za kijamii, michezo na burudani.